Utumishi wangu wa miaka 38, jambo ambalo sitalisahau ni nilipopelekwa mkoani. Nilipelekwa mkoani mwezi wa tatu, bajeti inatakiwa ipelekwe wizarani mwezi huo huo wa tatu. Nikafika mkoani, bajeti haijaandaliwa, hakuna mahali pa reference, hakuna mahali popote. Watu wametembea na zile bajeti, zile format wametembea nazo kwenye kompyuta, wamehama nazo, mwingine yuko Wizara ya Fedha, mwingine yuko wapi. Kwa kweli nilikuwa na sali kila siku na niliwaaminisha watu. Watu walikuwa wanasema tutafaulu kweli hapa, mzee atatuangusha, mzee atatuangusha. Lakini kuna siku tulikaa siku 5 bila kulala.
Nikikuzungumzia Mzee Mtiti tutaondoka hapa saa 2 saa 3. Yaani nikianza kuzungumzia wasifu wako itachukua muda mwingi sana kukuelezea kwa namna ambavyo umekuwa baba, mzazi, mlezi, kila kitu umebeba wewe. Umekuwa na ushauri mkubwa katika kazi, umewafundisha vijana, mkoa ukakuamini pia, nyakati fulani ukawa unakukoti. Yaani kwa maana kwamba wewe umekuwa ni mahiri katika kazi. Lakini sio mahiri tu, umekuwa na, yani ni mtu mzalendo. Mimi binafsi yako mengi ambayo nimeyachota kutoka kwako. Swala la kwanza, misimamo kwenye kazi. Kama jambo lime taratibu, sheria, kanuni.
Tunakushukuru pia kwa jinsi ulivyokaa na sisi kwa upendo. Mungu aendelee kukutunza hata huko unakoenda, uendelee kukaa na watu wengine kwa upendo kama ulivyokaa na sisi kwa amani na upendo.
Nilijifunza kuna kitu kinaitwa mipaka. Alafu nilijifunza kitu kinaitwa kiasi. Lakini kitu kingine ambacho nilijifunza kwa mzee ni ile hofu ya Mungu. Hivyo ndio vitu ambavyo nimejifunza kwa mzee sana, kwamba ni mtu ambaye ana mipaka, ana kiasi, alafu ana hofu ya Mungu sana.
Binafsi Mzee Mtiti nakushukuru sana. Mimi nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwako. Kwa maana kwamba Mzee Mtiti ni mtu anafanya kazi kwa kuangalia taasisi. Hajiangalii mwenyewe kama mwenyewe, kwamba taasisi tunaipeleka wapi.
Na mimi kwa niaba ya watendaji wenzangu wa kata katika wilaya hii ya Siha pamoja na watendaji wote wa vijiji na wawakilisha hapa tukisema tunashukuru sana kwa umoja wake na upendo na mshikamano aliyetuonyesha mpaka kufikia siku ya leo.
Sisi timu elimu na wenzangu hapa watakubali ni kwamba tulikuita baba japo ulikuwa ni kaka, na wengine walikuita kaka. Mimi nilikuita jirani lakini ni kaka. Lakini wengi tunakuita ni mtu ambaye tunasema kwamba wewe ni mtumishi mwenzetu ambaye tunasema kwamba kwa kipindi hiki kifupi kinachokuja ambacho wamesema ni siku 10 na kitu, tutakosa mtu muhimu katika halmashauri yetu.
Kutoka kwa redundancy, lakini mwenzetu ametoka kwa kustaafu. Hili ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo niwashukuru wote kwa kuweza kuhudhuria hafla hii, na nimshukuru mkurugenzi ambaye amekuwa akituongoza na taasisi imekuwa ikienda vizuri sana. Lakini pia nimshukuru Mzee Mtiti ambaye amekuwa na maarifa mengi sana. Huyu sio mchumi tu, nahisi ni afisa utumishi. Amezungumza na mambo ya kuchelewa na kupiga mistari. Kwa haya yote mzee huyu amekuwa akitufundisha. Kwa niombe yale tuliyojifunza kwa mzee huyu tuendelee kuyasimamia ili na sisi ifike sehemu tustaafu kwa miaka 55 au tustaafu kwa miaka 60.
Tuseme Mtiti. Again.